Kipara kweli unamuweza huyo dada?
Sasa tusimweze kwa sababu gani? Wakati si long time vitu kama hivi tumeshavianza muda mrefu.
Huyo dada ni chizi, tena chizi kalogwa kweli.
Yeye kama chizi si wenye machizi kichizi, yani tushalogwa toka kipindi hicho yani. Kwa hiyo yani wewe tulia hapo uone mtanange. Wewe una haraka na nini? Kwani mimi si ndo nimekuleta hapa? Wewe subiria uone mchezo.
Sawa, ngoja mimi nishuhudie, mimi nitakuwa refa.
Yani kama umeamua kuwa refa, kuwa refa kweli na uwe refa ambaye una fair play. Na kama umekuwa unakuwa refa kweli, hakikisha mambo ya VAR unazingatia. Alafu ukiona mimi kama kuna sehemu nakosea unakuwa unadumbukizia vimoja vimoja. Ukiona nakosea unadumbukizia vimoja vimoja mpaka yule dada tumpate, si ndio? Mimi nakuaminia.
Usiwaze, miko nachombeza time nipo good.
Yani hakikisha unakuwa unachombeza time kwa sababu mimi nikikumbuka kipindi hicho sasa mimi niko nyumbani kwetu kule Mpanda. Mimi si nimezaliwa Ibindi. Kuna mzee mmoja tuko sisi tulikuwa tunacheza naye miaka hiyo sasa. Mwaka ilikuwa ni mwaka 1950 na sawa. Tulikuwa katika harakati zetu za utafutaji wa pesa. Nikakutana na mtoto mmoja mkali. Alikuwa ni mtoto wa mzee Matongo. Nilivyompata sasa. Mimi kule kwetu sisi tunachimba dhahabu. Kwa hiyo nikaenda nikipata dhahabu, nikipata pesa nampelekea. Nikipata pesa nampelekea. Aliyekuwa ananunua dhahabu kipindi hicho ni Digala. Umeelewa? Hiyo sasa mimi nakupa story za mwaka 50 na huko. Sasa nakupa story mwenyewe umekaa kimya.
Duniani nimewahi kukutana na watu waongo, ila wewe namba moja.
Pumbavu ni mkoma kabisa. Samani. Sisi unavyotuona tumekaa hapa tulikuwa tunakusubiri wewe. Na mimi nisizunguke sana kutokana na muda na wakati na mambo uliokuwa unayafanya. Mimi tu nimekuelewa na mimi nina mpango mkakati mzuri sana kuhusiana na wewe. Endapo kama tutakuwa mimi na wewe kwenye mahusiano, maana ni kwamba mimi nitakuoa na nitakupeleka Mpanda, tutakwenda sehemu moja tunapanaitwa Ibindi, tutakaa. Na diwani wetu atakuwa ni nani? Muda kuni Matongo. Mimi ni hayo tu nimemaliza.
Afu ni punguani.
Kwa nini?
Hayo hasa ni mambo gani unayoongea?
We mpumbavu, nitulie. Nadhani umenielewa sasa.
Hivi wewe mkaka, unajua unanichekesha sana. Yaani umeona mtaani ya kutoshi, mmeongozana mguu mosi mguu pili mpaka hapa nyumbani. Hivi unanitafutia mimi nini? Yaani ulivyo una haya, umemchukua na huyu mtoto huyu mdogo. Hivi una akili, kichwa lina akili lina matope. Yaani wewe nahisi sio mzima. Wewe ndio maana hata shule ulishindwa kusoma. Hivi wewe, yaani ulivyo, yaani nakupenda. Sikia baba nikwambie, yaani sikupendi, sijawahi kukupenda. Niko huko ndani nasikia kila mnachokiongea, afu nilikuwa najifanya kama tu siwaoni. Sikia nikwambie, yaani kuanzia wewe na huyu mtoto wako nitakuja kuwavuruga nyie mpaka mtakuja kuzaa na ile kichwa lako kama boga la mti. Mbwa wewe. Yaani wewe koma wewe. Yaani siku nyingine nije nikaona umekuja nyumbani kwetu uje wewe kazana. Mtazame pua lake ile kama bamia sana wewe dogo, endelea kumfuata utakuja naye kukuonyesha. Wewe toa tu macho hapa.
Afu dada kama usimtukane, mtukana wewe kichwa ubuyu.
Wewe Mika koma wewe. Usiniite mimi kichwa ubuyu na wakati hii maisha nilikuwa ni kwangu mimi na wewe.
Kwani utanifanya nini? Alafu usijikute na mimi mwenyewe nakuweza nini mtoto akuvuruga wewe.
We. Usuka ni uia kiumbe changu.
Mtazame pua lake afu naita mbwa wewe.
Hebu tuende Mika, tushaji koroga.
Haya makubwa mazima mna taya, mnajikuta wanajeshi, mimi soja kwa taarifa sana wafuata huko huko na ikesa jeshi hapa mbwa nyie.
Ehe, haya na nyie, mbona mmekuja kinyonge sana?
Ah. Hamna lolote, njaa tu inatuuma. Hamna chochote cha maana.
Ah, bibi, leo mshua kipara kajua kuniaibisha.
Huyu naye waga mnafiki yani huyu.
Haya, kakuaibisha nini mjukuu wangu?
Bibi, mengine hayaelezeki, ila kilanga koma.
Nilisema na wafuata kula sahani moja na naoga bafu moja nyie, sitaki kuelewa chochote, mtanieleza nakwambia. Nianze na yeye mama. Kwanza salamu sio chakula, sema tembea unaweza ukalipika ukala. Hivi wewe mama, unashindwa ukalia watoto wako akaleleka. Yaani kutwa kulilia watu, kutwa kwenye majumba za watu. Atupike chakula kikalika. Sikia nikwambie, lea watoto wako vizuri, usinivuruge wewe mama. Nitakuchanganya na watoto wako watazame kwanza.
Dada, umeshanikataa, nimeshakuelewa. Kuliko kuna haja gani ya kunifuata mpaka kwa nyumba? Mbona kama una visa wewe?
Mshua kipara, mimi nilikwambia huyu dada ni chizi, Ukunielewa na wewe ukasema ni chizi.
Nini?
Asa huu ni mpambano wa machizi, ngoja tushuhudie.
Kwani binti yangu wamekufanya nini?
We bibi kwa mstari. Kwanza kwenye hilo swala mwana mama hujanizaa, hujawahi kugusa uchungu wangu upo. Hivi mtoto kama mimi unaweza ukanizaa? Sikia nikwambie we bibi, yani twende 9 10. Tunarudi kwa wao vibwenga wako. Hivi hawa ni watoto unazizi? Jamani, kuna watu wanazaa kokoto na kuna watu wanazaa watoto. Sikia nikwambie, hawa sio watoto. Yaani mtoto wako ananichokono hivi anataka nini jamani? Cheki mlivyoongozana kama mnaenda kupewa foleni ya makande. Mbwa nyie. Ayo, mama kifuniko watoto penye mnatesa kwa taifa. Yaani haya mambo ya jeshi nakuja kuwafuata hadi huko kwa mbwa nyie, ndawaponda mbwa nyie. Yaani kwa taifa yenu ilivyogejesha na wafuata huko huko nakuja kuwachama bila maji mbwa nyie wa kiume na wa kike humo ndani.
Sasa unakoelekea utalia.